Nao wakulima wa kaunti ya Makueni wameanza kurejelea kilimo cha mbegu za asili kama suluhisho la kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi na ukosefu wa mvua za kutegemewa. Katika eneo la Kayata, kaunti ndogo ya Kilome, wakulima wadogo wanapanda mazao kama vile mtama, kunde, mahindi ya njano na aina mbalimbali za maharagwe yanayostahimili ukame. Charity Mweni Ndivo ni mmoja wa wakulima wanaohifadhi mbegu hizo kwa kutumia chupa za pombe na tayari ameanzisha benki ya mbegu inayohudumia jamii kwa bei nafuu. Kwa mujibu wa Ngunjiri Kihoro, mkurugenzi wa Pelum, shirika linalohimiza kilimo kinachozingatia mazingira, mbegu za asili ni endelevu, salama kwa mazingira na muhimu kwa usalama wa chakula hasa maeneo kame.
Miba.
Jina naitwa Charity Mweni Ndivo, nimetoka Makueni County, Kilome Sub County, Kasikeu Ward, village inaitwa Etito. Mimi ni mwekezaji wa mbegu za kiasili. Kama vile unaona nyuma yangu tuko na seed bank yenye tumehifadhi mbegu zote za kiasili. Muhimu sana wa tuhifadhi mbegu ni kwa sababu wakati mvua imeanza kunyesha tu, mkulima ako na mbegu yake amehifadhi na ameenda kupanda, angojei mvua ipite, akisema anangojea atafutiwe mbegu na serikali. Na pia sababu nyingine kubwa sana ya kuhifadhi mbegu hii, hii ni ile mbegu yetu ya kiasili, ile ya indigenous yenye ilipotea. Ndio tunataka tuhifadhi juu kitu kimuhimu sana siku hizi tunataka kujua unakula nini, na chakula yote inaanza na mbegu. So ukianza na mbegu yako iko safe, umepeleka shambani iko safe, umeitunza, umeivuna, uko very sure mambo ya food security, health matters umeishughulikia. Mimi hutembelea sana wakulima wa wale wa mama wazee kabisa. Kuna wamama tuko nao mpaka saa hii wako na hizo mbegu za kiasili. Ninaenda kwa mkulima napata mkulima ako na hiyo maro, maro ni hiyo yungu, unampata ako na hizo cassava za kitambo, unaenda unapata pia ako na hiyo malenge, unapata wengine wako na hiyo maharagwe ya kitambo kama katumbuka. Mimi huwa ninaenda kwa hiyo mkulima wa mama wazee ndio nawatembelea sana. So nikienda kwa shamba yake ama kwake, nikiona ile mbegu anakutumia, ninaangalia alafu tunaanza kumuuliza maswali. Namuuliza, kitambo mlikuwa mnapanda mbegu gani? Anaambia twapanda mwe yomwe. Tena namuuliza nyingine nyingine, anaambia ulikuwa unapanda mwitamania. Sasa namwambia nataka tu kidogo. So akinipatia kidogo, wale ambao wamekuja wametembea shambani, wameona sehemu zile nakata tu portion kidogo, ina multiply hiyo seed, inaendelea nikiwa tu ninaiongezea inaongezea, alafu nilete kwa seed bank na hifadhi pale. Tuseme kama nimekupatia mbegu ya red maize, inakwambia masharti ni mawili, unaenda upande, alafu ukimaliza kuvuna unaniregeshea chupa mbili ya hii mbegu. Kama si hivyo, hii mbegu ikiwa na hiyo chupa tunauza shilingi 250 kwa mkulima ambao hataki kwenda kusalisha na arudishe. Lakini sana sana tunahimiza wachukue, waende wapande, wasalishe, warudishe ili tuweze kuwa na hii mbegu ambao hatutaki kuipoteza, ndio vizazi zenye nyuma yetu pia wakuja kuipata hii mbegu.
Kampeni yetu kubwa ni kutumia ile rasilimali mbegu yetu ya kienyeji. Kwa sababu hiyo tumefanya utafiti na wakulima wetu, sababu wao ndio watafiti wale wa kwanza, kuwa hiyo ndio inafanya vizuri. Inaweza kosa kutoa mazao ambayo inatolewa na wale ambao wanafanya ile commercial agriculture. But Waswahili wanasema heri ni chakula bora ama bora chakula. So kampeni yetu hatutaki mambo ya kuleta mambo ya madawa yale ya kisasa, hatutaki yale mbegu ambayo yanaletwa ya kisasa, kwa sababu hatuwezi kuirudisha tena mchangani. So sisi kwetu mambo ya GMO hatukumbatiani na wao.